Na kwingineko ni kwamba makundi mbalimbali yanazidi kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2023 huku shughuli ya kukusanya maoni kuhusu mswada huo ikiingia mkondo wa pili hapo kesho. Jumla makundi 151 yaliwasilisha hoja zao kwenye awamu ya kwanza ya shughuli hiyo iliyochukua siku 8, huku watu binafsi wakipangiwa kutoa maoni yao kesho, kama anavyotueleza Seth Olale.
Jumla ya raia 90 wanatarajiwa kufika mbele ya kamati ya Bunge la Taifa kuhusu fedha kuchangia mada kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023 ambao unapendekeza kuongezwa kwa ushuru kwa baadhi ya bidhaa na huduma muhimu.
Our country right now.
Hii ni baada ya kukamilika kwa awamu ya kwanza ya kuwasilisha hoja ambapo jumla ya makundi 151 yalitoa maoni yao kuhusu mswada huo mbele ya kamati ya bunge. Raia hao 90 watakaotoa maoni kesho wamealikwa rasmi kutoka kaunti zote 47 wakiwemo walimu, wanafunzi na wafanyabiashara, huku jinsia vilevile ikiangaziwa. Kufikia leo jioni, waandalizi walikuwa katika harakati za kuandaa jumba la KICC kwa shughuli hiyo kesho kutokana na umati unaotarajiwa.
We hope that you can be able to help us.
Katika awamu ya kwanza iliyohusisha makundi mbalimbali, vipengee vitatu vilivyopingwa na makundi hayo yote 151 ni ile ya ushuru wa asilimia 16 kutokana na fidia ya bima, kuwasilisha asilimia 20 ya ushuru kwa KRA kabla ya kukata rufaa kuhusu tetesi za ushuru na kulipa kodi ya mapato kwa KRA katika chini ya saa 24.
We are getting a lot of ideas in terms of even some have proposed areas that have not been recommended on the bill that will be beneficial to this country.
Baada ya kukamilika kwa kikao cha kesho, mwenyekiti wa kamati ya bunge hilo la kitaifa Kimani Kuria atafanya mkutano na waziri wa fedha Njuguna Ndung'u na vilevile mkurugenzi wa KRA kuhusu uwezekano wa mabadiliko kwenye mswada huo na kisha kujumuisha mabadiliko hayo kwenye ripoti maalum kamati hiyo yafaa kuwasilisha kabla ya tarehe 15 mwezi ujao, wakati bajeti ya mwaka wa 2023 2024 itasomwa na waziri wa fedha. Seth Olale, Runinga.